Watu walio na matatizo ya kuona wanatarajiwa kuanza kutumia tarakilishi baada ya kupewa mafunzo maalum ya ujuzi wa teknolojia ya tarakilishi kupitia ufadhili wa ubalozi wa Marekani. Ufadhili huo ulitolewa kwa ushirikiano na kampuni ya INABLE Limited. Mafunzo hayo yalitolewa kwa takriban watu 60 walio na matatizo ya kuona kutoka kote nchini kwa lengo la kuwawezesha kunawiri katika biashara ya mitandao na shughuli nyingine za kuwaletea mapato mitandaoni.
Vijana walio na matatizo ya kuona kutoka kaunti za Kiambu, Mombasa, Meru na Siaya watanufaika na mafunzo ya ujuzi maalum wa kutumia tarakilishi yaliyozinduliwa katika shule ya Thika School for the Visually Impaired. Mafunzo hayo yanalenga kuziba mwanya ulioko baina ya watu walio na matatizo ya kuona na wale walio na uwezo wa kuona hasa katika masuala ya mtandao.
What we are doing, we are trying to create business leaders who are blind. And in the world of business or in the world of entrepreneurship, there is that notion that people with visual impairment are limited and they cannot venture in business.
This training itanisaidia ku market video zangu hadi niende nianze kuzipost YouTube so watu waweze kuwatch na wanijue now, because TikTok for now hailipi and YouTube with a certain number of subscribers itaanza kulipa.
Katika kaunti ya Kakamega, zaidi ya watoto 70 wanaoishi na ulemavu wamenufaika na misaada ambayo ilijumuisha vyakula na malazi ya thamani ya shilingi 150,000 kutoka kwa shirika moja lisilo la kiserikali.
Hata tukiwa na chungwa moja tugawane wale wote, tukiwa na maziwa paketi moja, acha wale tuwafulie waoge, na watoto waishi maisha kikamilifu kama mtoto mwingine awaye yeyote.
Serikali imetakiwa kugawa chakula kwa watu wasiojiweza na ambao wanakabiliwa na baa la njaa badala ya kuwapa pesa. Afisa mkuu mtendaji wa shirika la Ahadi Kenya Trust, Daktari Stanley Kamau, amesema kuwa pesa huenda zikakosa kuwafikia watu wanaolengwa.
I will commend the work the government is doing. And I'm one of the people who are very much against the cash transfer because you know the people who are hungry. Those are persons with disability, they are the elderly, they are people who do not even read newspapers, they don't even listen to the radios, they don't have TVs, they don't have phones. So when the government says it's going to distribute cash transfer for those who are hungry, I think it was ill-advised.
Na wakulima wa kahawa katika kaunti ya Trans Nzoia na eneo la North Rift wametakiwa kuwekeza katika teknolojia ya kisasa ya kilimo ili kuwawezesha kuimarisha mazao na ubora wa kahawa hiyo.
Vile mkulima anatunza kahawa katika shamba lake, vile including even nutrition, kulisha, mambo ya control pest and diseases ina compromise quality. Wakati mkulima ametoa cherry, vile anai process, we don't do proper fermentation, ina compromise quality. Hiyo ni mambo mengi ambayo tumezungumza hapa siku ya leo.
Frederick Muki, Darubini.